Habari gani mtazamaji wa Global TV? Hii ni news update kutoka hapa Global TV, ambapo bibi kikongwe aliyewahi kuripotiwa na Global TV hivi karibuni ametoa neno lake la shukrani kwa Wasamaria wema waliojitokeza kumsaidia, huku akitoa neno la huruma kwa wanae.
Tangu siku ile iliporushwa clip yako hewani, watoto wako walishakuja kukutembelea?
Sina ndugu pale,
Hawajaja kabisa kukunani kukutazama?
hata kuniangalia mimi hawanitaki, wananiona kama bwege.
Wakati wewe ndio uliwazaa na kuwalea.
Ndiyo.
Kikongwe huyo baada ya kutembelewa kwa mara nyingine na Global TV amewashukuru Wasamaria wema waliojitokeza kumsaidia kwa chakula, matibabu na mambo mengine.
Tulikuwa tumeleta chakula, si vipi sasa hivi unakula vizuri?
Nakula, nakula.
Unakula na hospitali ushapelekwa
Wananipeleka.
na watu wanakuhudumia vizuri? Okay. Kwa hiyo tatizo ambalo unalo sasa hivi, tatizo gani ambalo unahitaji tukusaidie? Na sasa hivi unahitaji nini tukusaidie?
Mboga.
Unataka kitu gani ambacho unakihitaji tukusaidie?
Mimi naweza kunisaidia.
Chochote.
Na alipoulizwa kuhusu wanaye alisema hakuna mwanaye hata mmoja aliyejitokeza kwenda kumwona, na hata baada ya habari yake kurushwa Global TV, na kumalizia kwa kusema waache tu, Mungu yupo. Aliongea kwa huruma kikongwe huyo.
Tangu siku ile iliporushwa clip yako hewani, watoto wako walishakuja kukutembelea?
Sina ndugu pale,
Hawajaja kabisa kukunani kukutazama?
hata kuniangalia mimi hawanitaki, wananiona kama bwege.
Wakati wewe ndio uliwazaa na kuwalea.
Ndiyo.
Na haya ni mahojiano ambayo amefanya na Global TV.
Bi Regina,
Mie
unaendeleaje na hali yako?
hali yangu nzuri,
Aha, ulipelekwa hospitali?
hospitali nilipelekwa,
Aha.
lakini wakanirudisha, lakini nipo.
Tangu siku ile iliporushwa clip yako hewani, watoto wako walishakuja kukutembelea?
Sina ndugu pale,
Hawajaja kabisa kukunani kukutazama?
hata kuniangalia mimi hawanitaki, wananiona kama bwege.
Wakati wewe ndio uliwazaa na kuwalea.
Ndiyo,
Aha.
lakini Mungu yupo.
Ndiyo. Mungu yupo. Aha. Vipi, umekula leo?
Mimi nimekula uji.
Uji na nini?
Uji, nimekula uji, sijui nini, ndizi,
Aha. Ah. Na ndizi?
ndizi.
Aha. Sawa bibi. Pole sana. Ingawa diwani wako Bwana Kassim Obama bado anaendelea kufanya harakati na wadau wengine waweze kukujengea kibanda chako kikiweze kuwa japo kibanda cha kueleweka ili uweze kuishi vizuri mahali pako hapa.
Ndiyo, wewe hangaikia na kujua wewe unahangaikia, lakini mjengaji ndio wewe, unajenga jenga kupata kibanda cha kujibana bibi.
Ndio. Aha. Asante. Diwani wako Bwana Muhajirina Kassim Obama amekuja kukutembelea na kutaka kujua hali yako.
Ndio,
Karibu Bwana Obama.
Bibi unaendeleaje sasa hivi?
naendelea salama kidogo.
Unaendelea salama eh? Tulikuwa tumeleta chakula, si vipi sasa hivi unakula vizuri?
Nakula, nakula.
Unakula na hospitali ushapelekwa
Wananipeleka.
na watu wanakuhudumia vizuri? Okay. Kwa hiyo tatizo ambalo unalo sasa hivi, tatizo gani ambalo unahitaji tukusaidie? Na sasa hivi unahitaji nini tukusaidie?
Mboga.
Unataka kitu gani ambacho unakihitaji tukusaidie?
Mimi naweza kunisaidia.
Chochote. Haya, sawa. Basi sawa, sasa hivi ni
Unaweza kunisaidia chochote, manake mimi ndio mkubwa, unajua wewe huyu bi mkubwa utamfaishi atulie.
Basi haya, sasa mara ya kwanza nilivyokuja, baada ya kuona hali yako, niweza kuongea na watu wa Mungu, watu ambao wana huruma, na kwa kweli waliweza kuchangia michango mbalimbali, huyu kachangia 5,000, huyu 10,000, huyu 100,000, na ndio maana umeona sasa hivi uko unapata huduma.
Ndio, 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 ndio.
Na sasa hivi wapo wanasema nataka kujengee kibanda, chumba hata kimoja, kwa sababu wameona kwamba hali ambayo unaishi nayo si rafiki, kwamba mvua ikinyesha unanyeshewa, jua likiwaka ni joto.
Huduma. Ndio, inanyeshewa vijoto
Joto. Kwa hiyo basi ya kwa hiyo wanataka kusaidia kibanda.
tena, inakuja inakuja kuja.
Mimi nasema Hamsa, wewe cha msingi ni kuombea dua na wao Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi.
Ndio, sawa kaka, Mungu akuweke.
Sawa bibi? Haya, asante. Haya, amina.
Asante. Mi kwa jina ni Janet Masawe. Mimi ni jirani kati ya majirani wa hapa kwa Bibi Mandenga. Kilichopo hapa tu ni kwamba tumepokea msaada kutoka kwa hao Wasamaria wema. Tunashukuru, Mungu awabariki. Na bibi alipelekwa hospitali, alipewa madawa, alipewa pia madawa ya ngozi kutokana na ngozi yake ilikuwa imeharibika sana. Na pia bibi alinunuliwa vyakula na matunda na huduma zingine ambazo alikuwepo anazikosa. Tunashukuru sana, Mungu awabariki kwa wale wote ambao wameguswa na swala la huyu bibi. Mungu awabariki sana. Mpaka sasa hivi hapa tulipofikia utaratibu unaenda vizuri, kwa sababu kwa umoja wetu tulivyokaa majirani tumeona ni vizuri wawepo watu wa permanent kwa ajili ya kumwangalia bibi. Yaani wa kila siku ambaye anamwangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka anavolala, anavoamka, kumwangalia, kumbadilisha pampers, kumuogesha, kumpaka mafuta katika ngozi yake hiyo, ambao tumewateua watu wawili ambaye ni miongoni mwa sisi majirani atakuwepo ni Mama Sabina ambaye ni Esther Peter na Asha Kiwanja. Na watu hao wawili ambao watakuwa wanamhudumia bibi kila siku, watakuwa wanapata kifuta jasho kidogo, sijui ndo malipo, lakini watakuwa wanapata kidogo kutokana na hicho hicho huo huo msaada ambao unatumwa na hao wadhamini wa huko nje walioguswa na huyu bibi. Kidogo kile watagawiwa, watapewa kwa ajili ya muda wao mwingi, kutokana na kazi iliyoko hapa kwa kweli ni kubwa. Umuogeshe, umvalishe, umbadilishe pampers na hivyo. Yaani inahitaji moyo wa ziada. Kwa hiyo tunaenda vizuri na tunashukuru mpaka hapa tulipofikia, ila tunaomba popote pale ambapo hii clip itaonekana, msaada zaidi kwa kweli unahitajika kwa ajili umoja ni nguvu na sisi peke yetu hatuwezi. Msaada zaidi unahitajika kwa ajili ya kuendelea kumwangalia huyu bibi. Yoyote mwingine atakayeguswa na hali ya huyu bibi anakaribishwa kuendelea kutoa msaada, na sisi tutaupokea kwa roho moja.
Kwa jina naitwa Asha Sefu Kiwanja. Mimi katika mmoja kwa kumhudumia huyu bibi, na bibi tunamhudumia na hospitali tumeshampeleka na anaendelea vizuri, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa misaada yao na wazidi kutuboresha zaidi ya hapo. Tunashukuru. Asante.
Na mtazamaji, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Jinsi ya kununua magazeti yetu kwa njia ya mtandao. Fungua Global App kisha nenda moja kwa moja magazeti. Chagua gazeti unalotaka kununua kisha bofya nunua. Fuata maelekezo ikiwa ni pamoja na njia unayotaka kutumia kununua, iwe Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money ama credit card. Ingiza namba ya simu kisha tiki kukubali masharti ya ununuzi wa mtandaoni. Kama unatumia Tigo Pesa utajaza namba yako ya siri na kukamilisha muamala wa manunuzi ya gazeti, kisha litafunguka na utasoma kurasa zote. Kama unatumia M-Pesa au Airtel Money.
Sa kisha utamu
Chagua mtandao kisha andika namba ya simu, utapewa maelekezo namna ya kununua.
ingia kisha za
Ingia kwenye uwanja wa kupiga simu kisha bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua lipa kwa M-Pesa, weka namba ya kampuni 644644, ingiza kumbukumbu namba ya malipo, weka namba yako ya siri kisha kamilisha muamala wa manunuzi kwa kukubali.
al sa ni 4 po ki zi tayari
Tayari utakuwa umenunua nakala ya gazeti lako na utaanza kulisoma hapo hapo.
ko hapo fo
Furahia siku yako kwa kusoma magazeti ya Global Publishers.
ti.